Mpenzi msikilizaji, nakukaribisha katika jina la Yesu Kristo. Katika kipindi hiki, hiki ni kipindi maalum sana, kipindi kizuri sana, kipindi kinachoitwa Ndoa Dawa Ni Wewe. Ndoa Dawa Ni Wewe. Kipindi hiki kinarushwa na Umoja Daima Television, Umoja Daima Television, na ninakaribisha kufuatilia mfululizo. Kipindi hiki cha Ndoa Dawa Ni Wewe ni kipindi ambacho kitakuwa na mfululizo kadhaa. Inagusa zaidi mambo ya mahusiano. Sasa ili uweze kufaidi zaidi kipindi hiki, subscribe. Hapo chini unaona pameandikwa subscribe. Kwa hiyo ni vizuri ili kipindi kingine kinapotoka uweze kukipata. Anayekuletea mpango kamili ni mimi rafiki yako sana. Tutaendelea kuwa pamoja, Mwinjilisti Douglas Mmari. Mungu akubariki sana. Sasa nikupeleke kidogo katika kipindi ambacho tulikianza mwanzoni. Na kabla ya kufika kwenye marudio mafupi ya kipindi hicho, hebu tulia tuweze kuomba pamoja. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru sana kwa kipindi hiki ambacho umetupa tena kujifunza kutoka kwako mambo ya mahusiano, mambo ya kusema ndoa dawa ni wewe. Kwa hiyo Mungu, ninakusihi utumie maneno yangu yawe maneno yako, ili yamguse mpendwa msikilizaji huyu, yamfundishe, yamwinue, yamtie moyo, yamhimize, yawe maneno yaliyovuviwa na Roho wako Mtakatifu katika kuimarisha na kukuza mahusiano. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi nimeomba, na watu wote tuseme amen. Katika kipindi chetu kilichopita tuliongea habari ya urafiki na uchumba, na tuliangalia mambo machache katika mambo ya urafiki na uchumba, na hapa sintarudia kwa kirefu, lakini nataka nirudie kwa kifupi tu. Jambo la kwanza tulilotazama ni jinsi ndoa ambayo Mungu alianzisha ilivyovamiwa na mambo mengi. Imevamiwa na mambo ya ushoga, imevamiwa na mambo ya wasichana kutotaka kuolewa, anataka tu apate mtoto basi hataki kuishi na mwanaume. Imevamiwa na wavulana kutotaka kuoa, imevamiwa na mambo mengi tu yaliyoingia kwenye mambo ya ndoa, kuvuruga ndoa tu, kuvuruga mpango wa Mungu. Na sasa tunataka kujifunza polepole kwa habari ya haya mambo yaliyoharibu ndoa, na hatuna haja ya kunyooshea kidole mtu mwingine. Tunataka kusema tu, Mungu, kama ndoa zimeharibika kiasi hicho, kama ndoa zinaendelea kuharibika kiasi hicho, nifanye nini? Na hapa ndipo jambo linakuja kwamba ndoa dawa ni wewe. Ili ndoa ipone, ili ndoa imarike, ili ndoa ijengeke, ndoa dawa ni wewe. Na hii ni kwa wale wanaotaka kuingia kwenye ndoa na kwa wale ambao wako kwenye ndoa tayari. Hatuna haja ya kumnyooshea mtu mwingine kidole. Hebu jinyooshee mwenyewe, sema pamoja na ndoa zote kuharibika, pamoja na ndoa yangu kuharibika, pamoja na mimi kijana kutaka kuingia kwenye ndoa, ninakusihi Mungu unitumie mimi kuwa kama dawa ya ndoa, kuleta chachu ya kuponya ndoa. Kwa hiyo tulitazama hilo. Lakini jambo jingine ambalo tulikwenda moja kwa moja kuangalia ni kwamba ndoa si ya mwanadamu. Ndoa ni mpango wa Mungu. Ndiye alianza kuona hicho kitu katika Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 18. Mungu anasema si vyema mtu huyu awe peke yake. Na hapa tukaweka himizo, wavulana oeni, wasichana oleweni. Mungu amesema kwamba si vyema mtu kuwa peke yake. Labda kama una wito wa kuishi bila kuolewa, una wito wa kimungu wa kuishi bila kuoa, hapo siingii. Lakini kama una huo wito, ni vizuri ukamwomba Mungu akakusaidia. Sasa tukaingia kwenye jambo la uchumba. Tukasema uchumba ni ahadi ya kweli. Ahadi sio ya kitapeli, ahadi ya kweli kati ya mvulana na msichana yenye lengo la kuingia kwenye ndoa ya kuishi pamoja kwa maisha yote. Huo ndio mpango wa Mungu. Kwa hiyo ni ahadi ya kweli. Lengo ni kwamba mimi mvulana, msichana tuishi pamoja kwa maisha yetu yote sawasawa na kusudi na mpango wa Mungu.
Na kisha tukaangalia, je, nitapataje huyu msichana, nitapataje huyu mvulana? Tukasoma katika Mithali 31 mstari wa 10, anapouliza swali, mke mwema nani awezaye kumuona? Mlango wa 19 wa kitabu cha Mithali mstari wa 14 anajibu, mke mwenye busara mtu hupewa na Mungu. Na hapa tuliangalia mwema, busara ni kitu ambacho ni cha kimungu kinachomiminwa ndani ya mtu. Kwa hiyo mwanamke lazima awe mke aliyekubali kutubu dhambi na kumpokea Yesu, azae tabia yake ya wema, ya busara, ya upendo, ya mambo yote ya kimungu ndani yake. Huyo ndiye anafaa kuolewa. Hapa anasema mke mwema mtu hupewa na Mungu. Kwa hiyo mwanamke akiwa mwema, ana tabia ya kimungu ndani yake, ndio huyo Mungu anamchukua anampa mtu. Maana yake wewe msichana, kama hutaki kuwa mwema, bado unaishi tu kwenye maisha ya dhambi na uchafu, Mungu hawezi kukuchukua ampe mtu. Hapana, hawezi. Anasema mke mwema mtu hupewa na Mungu, mke mwenye busara mtu hupewa na Mungu. Na ni hivyo hivyo kwa mvulana, kwamba kama wewe sio mwema vile vile mwenye busara, Mungu hawezi kukupa mtu wake ambaye ni mwema, ambaye mwenye busara, ambaye ana tabia ya kimungu ndani yake. Kwa hiyo na wewe mvulana ukae katika mkao wa kimungu, tubu dhambi zako, mpokee Yesu, ishi maisha matakatifu yanayompendeza, ili Mungu akupe huyu mwema wake, msichana mwema wake akupe wewe mvulana, na wewe mvulana upewe msichana mwema. Maana yake Mungu ndiye anayewaunganisha katika hilo. Kwa hiyo hilo tulilitazama kwa kirefu, lakini tulitazama jambo jingine ambalo linawasumbua watu. Tukasema jamani, urafiki huu wa uchumba sio urafiki wa try and error, ya kwamba unamjaribu basi kama anafaa nitaoa, kama anafaa atanioa, kama hafai nitamwacha. Hapana. Tena tukasema kwa wasichana, jihadharini, kuna wavulana wanaishi maisha ya kuonjaonja wasichana tu, kama debe la maziwa sokoni, anaonja, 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 anaharibu tu wasichana wengi, na mwisho hawaoi wote, labda anakuja kuoa msichana mwingine na wale wengine anawaacha huko. Swali la wavulana, unamwachia nani? Wengine wanapata wasichana mimba, wanapata watoto huko, ana watoto 6, 7, anakuja kuoa msichana wa 8. Wale 7 wanamwachia nani? Na nyinyi wasichana, fungukeni akili, fungukeni ufahamu kwamba urafiki si ndoa, uchumba sio ndoa. Kwa hiyo msifanye mambo yanayohusiana na ndoa kwenye urafiki wala kwenye uchumba, yatawaletea aibu. Kwa hiyo tulimaliza kwa kusema jamani, tunajua kuna wasichana wavulana ambao waliharibu maisha yao, waliishi kwenye dhambi, kwenye mambo machafu ambayo hayampendezi Mungu, na tukasema basi ni vizuri wakatengeneza maisha yao na Mungu. Kwa hiyo tulimaliza kwa kuwaombea sala ya toba, na mimi niseme tu, hata wewe unayesikiliza kipindi hiki, kama ni kipindi chako cha kwanza, basi na uliishi kwenye dhambi, tubu dhambi zako, pokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na atakusaidia kuanza upya katika jina la Yesu. Sasa hebu tuende kwenye jambo ambalo tulimalizia, lakini nataka liwe kama tunalianzia leo. Wakati Mungu anapomtengeneza mke wa Adamu, Biblia inasema Adamu hakushirikishwa. Yaani hatuoni mahali popote Mungu alienda kwa Adamu akamwambia Adamu, tunaona kama umekuwa mpweke sana, tunaona kama unaishi kwa shida na ng'ombe na mbuzi na kuku, tunataka kufanya mpango tukutengeneze. Hakuambiwa hicho kitu. Lakini Mungu alipotaka kuumba akampa Adamu usingizi mzito vile vile. Kwa hiyo akalala usingizi mzito, na Mungu akatoa ubavu mmoja akamtengeneza yule mwanamama akamleta kwake, na Adamu akasema, huyu ni nyama katika nyama zangu, mfupa katika mfupa wangu. Na Mungu akikupa mke mpendwa, yule wa kwako, mke mtarajiwa, sasa sio mke, lakini yule ambaye anakuletea kama mke wako, anakuletea kama mume wako, hiyo furaha, mlipuko wa furaha, mlipuko wa amani utatokea ndani yako. Kama tunavyoona hapa, Adamu ndiye anamtambulisha Mungu kwa yule mwanamke, anasema, Mungu huyu ni nyama katika nyama zangu, ni mfupa katika mfupa. Si angenyamaza aambiwe, lakini furaha ile ilimsababisha aseme mambo kama hayo. Kwa hiyo nataka niseme kuna jambo la maombi hapa, ya kwamba ili umpate mwenzi wako ni lazima uwe mtu wa maombi. Kwa hiyo kijana, kabla hujapata mke, omba. Narudia tena, omba. Narudia tena, omba. Kwa hiyo omba hata ikiwezekana kwa kufunga na kulia mbele za Mungu. Mungu nakuomba unipe yule mke wangu. Mungu nakuomba unipe yule mume wangu. Siku hizi naona watu wanachumbiana tu kirahisi rahisi tu huko barabarani. Wanachumbiana tu. Na unajua kuna vitu vinavyosababisha wavulana wachumbie chumbie tu haraka haraka. Jambo la kwanza ni kuangalia sura ya mwanamke. Yaani unamuona tu sura yake, wavulana wanavutiwa na sura, wanaume wanavutiwa na sura. Yaani anaona sura ya mwanamke, Mungu wangu ni mweupe, Mungu wangu si ni mweusi, Mungu wangu si, yani ile sura tu inambabaisha mvulana. Anaweza kufikiri kwa kuguswa na sura ndio kwamba huyu amekuwa mke wake. Hapana. Watu wote wanaweza kuona sura ya mwanamke na sura za wanawake zinatofautiana, na kila mwanaume anapenda sura ya aina fulani. Lakini kuna kitu kingine kinachodanganya, maumbile, morphology. Kuna mtu mwingine mvulana anapenda msichana mwembamba tu, mwingine anapenda mnene tu, mwingine anapenda sijui mwenye makalio ya namna hii. Kwa hicho kitu kinaweza kukusumbua. Okay, Mungu wangu, nimemuona mtu ambaye ana umbo lile ambalo ninataka. Sio kila mwenye umbo hilo ni mke wako. Hapana, unanielewa mvulana kitu unachosema? Na inawezekana mara nyingi umeshakutana na mwenye umbile hili ukasema labda ni huyu. Ghafla ukakutana na mwingine ukasema ni huyu, amen. Ukakutana na huyu ukaanza kunena kwa lugha, wachana na hicho kitu. Maumbile yasikubabaishe. Kitu kingine kinachobabaisha wavulana na kinaweza kukuchanganya ukafikiri ndio mpango wa Mungu ni makeups, jinsi anavyojikwatua. Kaweka nywele sijui za namna gani. Siku hizi naona watu wanaweka nyusi sijui za namna gani za bandia, mara kaweka lipstick za namna hii, mara sijui kaweka, yani jinsi anavyojikwatua, anaonekanaje, ananukiaje, perfume yake na vitu kama hivyo vinatusumbua wavulana. Kwa hiyo ninachotaka kukwambia, hiyo makeup alivyojitengeneza ni hatari. Na unajua kuna wengine siku ya harusi inaleta shida kwa sababu mnakwenda honeymoon, mnaita fungate, nakwenda kwenye honeymoon, halafu msichana anaanza kuvua, yani anakuwa kama anajivua kila kitu. Anavua nyusi, anavua nywele za bandia, anaweka pale, huku ni kipara tu, na wewe uko wa kipara, ulikuwa unaona nywele nzuri za bandia ukafikiri ni za kwake, anatoa sijui makalio, yani anaweza kubaki kama nguzo ya umeme hapo. Mungu wangu, ni kitu gani hiki ambacho nimeoa? Mbona ndio mwanamke mwenye makalio makubwa? Kwa hiyo hivi vitu ya makeups na kujipamba visikusumbue, sura, maumbile, kujipamba na hivyo vitu visikusumbue, na utakapoviona usiseme haleluya, huyu ni Bwana. Lakini wasichana nao wana vitu vyao vinavyowasumbua, vinaweza kukusababisha ukafikiri huyu ndio yeye. Mali na fedha. Kila mtu anatafuta pochi yako. Watu wanasema ni pochi yako tu, ni pochi yako, ile sura za huko ni lugha za huko mtaani, pochi yako, mradi uwe na pochi. Kwa hiyo kama mvulana una pochi, basi msichana sasa ndio huyu, huyu ndio atakuwa mume wangu kwa sababu ya pochi na vile vitu ulivyo navyo, mali na vitu vingine. Kwa hiyo nataka nikwambie msichana, mali na fedha alizonazo si ndio aliyetoka kwa Bwana, hapana. Alafu kuna kitu kingine kinachosumbua sana, personality, haiba, sio niseme haiba, anaonekanaje? Ni mrefu, sijui ana kifua cha namna gani, sijui ana misuli ya namna gani, na wavulana wanapambana kutengeneza misuli, sijui tumbo, sijui namna gani, sijui kifua cha namna gani. Nataka nikwambie hicho kisikusumbue katika jina la Yesu. Ukimwona mtu wa namna hiyo, usiseme ndio huyo. Halafu vitu vingine vinavyosumbua wasichana ni vyeo. Ana cheo gani? Anakubalikaje kwenye jamii? Wewe huyu ni kiongozi wa kwaya, wewe huyu ni kiongozi wa UKWATA, sijui kiongozi wa CASFETA, wewe huyu ni manager wa kitu fulani, wewe huyu sijui ni hivyo. Vyeo vinasumbua watu, wanataka kuonekana na wale watu, cheo. Na ndio maana mara nyingine hata kama mwanamke ameolewa, unaweza kumuuliza mume wako ni nani? Halafu badala ya kuambia mume wako ni nani, mume wake labda anafanya tu kazi fulani ya chini chini tu hivi, anakuuliza hivi, unamfahamu manager wa nani? Unamfahamu yule manager wa nani? Nasema yeye namfahamu. Sasa huyo manager mama yake mdogo ndiye aliyemzaa mume wangu. Unazunguka dini mpaka uanze kwa manager. Unamfahamu mkuu wa mkoa fulani? Sasa huyo mkuu wa mkoa toka nitoke na mume wangu. Wewe si useme tu mume wangu anafanya kazi fulani ya kufuga ng'ombe au mbuzi au kusukuma mkokoteni. Kwa nini unaanza huko? Kwa sababu vyeo vinasumbua akina mama. Kwa hiyo hicho kitu kisikutese mama. Na ni msichana, sasa sio mama, kisikutese wewe msichana kwa ajili ya hilo. Sasa swali la kujiuliza, nitajuaje kwamba huyu ametoka kwa Bwana? Nitajuaje? Hapo kuna swali zito, na hili ndio swali wasichana wanauliza. Jambo la kwanza, utajua kwa sababu ulimuomba Mungu, ulifunga na kuomba. Kwa hiyo unajua Mungu atakujibu. Kwa hiyo atakapoleta jibu lake utajua hili ni jibu kutoka kwa Mungu. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo tunapomwomba Mungu tunajua tutapewa. Sasa utajuaje kwamba umepewa? Jambo la kwanza ni mguso wa ndani. Mguso wa ndani. Unajua hili jambo ni nyeti sana. Mguso wa ndani. Unajua kuna wakati Yesu alikuwa anatembea tu kwenye Luka mlango wa 8, tunasoma habari hizi.
Alafu mama mmoja, Yesu akiwa na watu wengi tu anamsonga zonga, anamzonga zonga, akaja mama yule aliyekuwa anatoka damu kwa miaka 12, mnakumbuka? Halafu akaenda akagusa pindo la vazi yake, sababu alisema nikigusa huo pindo nitapona. Akagusa lile pindo akapona. Yesu akasema kuna mtu amenigusa. Halafu wanafunzi, nafikiri hata sio wanafunzi tu, na watu wengine pale wakamwambia Yesu, mtu amekugusa. Mwenye kugusa lile kugusa tu kama kakidole. Hapa watu wanakuzonga zonga. Kwa hiyo wapendwa, kuna neno kuzongwa zongwa na kuguswa. Yesu akasema kuna mtu amenigusa, maana nguvu zimenitoka. Kwa hiyo ni mguso wa ndani ambao umesababisha nguvu zikamtoka. Hatuna muda kwenye kipindi hiki kueleza watu wengine wamepataje wachumba wao kwa kukutana nao kanisani, kwa kukutana nao barabarani, kwa kukutana nao kwenye kwaya, kwa kukutana nao chuoni. Yaani unakutana naye unasikia kitu kimekugusa ndani, mguso wa ndani, na unasikia kama Roho Mtakatifu kaambia huyu ndiye, huyu ndiye. Na sina haja ya kutoa shuhuda nyingi, kipindi chetu si kirefu namna hiyo. Kwa hiyo mpendwa, jambo la kwanza ni ule mguso wa ndani. Inawezekana anakutazama tu hivi, inawezekana amekusalimia tu, inawezekana amekuhudumia tu akakupa kikombe cha chai, inawezekana amekukaribisha tu, inawezekana amekuona tu akatabasamu, na hicho kitu cha kutabasamu cha kukupa chai au chochote kikagusa moyo wako, ukasikia huu ni mguso wa ndani. Na huu mguso wa ndani mpendwa, hakuna mtu mwingine anayeweza kujua isipokuwa aliyeguswa. Kwa hiyo mguso wa ndani, ukiwa na uhusiano na Mungu utajua huu ni mguso wa kimungu wa ndani. Jambo la pili, utajuaje kwamba huyu ametoka kwa Mungu? Ni ushuhuda wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ataongea na wewe huko ndani. Na hapa neno la Mungu katika Wakolosai 3 mstari wa 15, Wakolosai 3:15 inasema amani ya Kristo na iamue ndani yenu. Sasa hili sio swala la uchumba tu. Kuna mahali pengine wanataka kusafiri, alafu mtu anasema nitaka kusafiri alafu sikusikia amani, nikaacha kwenda. Nilitaka kutembea kwenda mahali fulani, sikusikia amani, kwa hiyo sikuenda. Na baadaye unauliza kwa nini hukwenda? Sasa nilisikia ajali imetokea, nilisikia nyumba imeungua. Hamjasikia vitu namna hiyo. Kwa hiyo amani ya Kristo inaweza kuzungumza na wewe kwa habari ya huyo mvulana, kwa habari ya huyo msichana, kwamba nasikia amani. Kama usikie amani ya Kristo ndani yako, usijibu haraka, oh, kwa sababu ya maumbile yake, kwa sababu ya sura yake, mimi nimekubali haraka haraka. Hapana, sikiliza, hiyo amani ipo. Unapotaka kusema ndio, hiyo amani ya Kristo ipo. Jambo la tatu ambalo linaweza kukuthibitishia kwamba huyu ndiye, japo hatuliamini hili 100 kwa 100, ni ushuhuda wa watu wengine. Kuna watu wengine, labda baba yako, mama yako, marafiki zako, wanasema I say, yani hapa ni Mungu, hapa ni Mungu. Yani, kwa hiyo wanaweza kushuhudia watu wengine wanasema tunavyoona huu uhusiano wenu, tunaona huyu ni Mungu. Kwa hiyo nirudie tena, mguso wa ndani, kwamba unasikia ule mguso wa ndani kama nilivyosema katika Luka mlango wa 8 mstari wa 43 kwamba mguso wa ndani au ushuhuda wa Roho Mtakatifu, amani ya Kristo. Unasikia amani ndani yako, utulivu ndani yako, furaha ndani yako, unaona kuendelea ndani yako. Na jambo la tatu ni ushuhuda wa watu wengine. Kuna watu wengine wanakwambia usioe huyo kabisa, achana naye, achana naye. Unasema tena, achana naye, achana naye. Kwa hiyo unajua tu kwamba Roho Mtakatifu anaongea na mimi kupitia watu wengine kwamba niachane naye. Kwa hiyo hilo ni jambo la kujua. Unajua hii inacheka kwa sababu mchungaji mmoja alipata mama anayetaka kuolewa na mtu aliyekuwa na ugonjwa wa moyo, na ilijulikana kwamba huyu mtu anaweza kufa wakati wowote kwa shida ya ugonjwa wa moyo. Lakini yule mama aliyeambiwa mimi naona usiolewe na huyu mtu kwa sababu ana shida ya ugonjwa wa moyo, akamwambia mchungaji, mimi naomba wewe nifungie ndoa yangu saa 7, hata akifa saa 8 inatosha, mradi amekuwa mume wangu. Anasema ndani yangu nashuhudia huyu ndiye. Na yule mama aliolewa na yule baba mwenye ugonjwa wa moyo, na yule baba hakufa kwa miaka mingi mpaka watu walisahau habari ya yule baba. Kwa hiyo hili ni jambo la kukumbuka. Ninakutakia baraka zote za Mungu. Aliyekuletea mafundisho haya ya mfululizo huu wa kipindi hiki ambacho kinasema ndoa dawa ni wewe, ni mimi rafiki yako sana Mwinjilisti Douglas Mmari, na kama kawaida kipindi hiki kinarushwa na Umoja Daima TV. Nimekuomba usubscribe hapo ili usikose vipindi vingine, na hadi wakati ujao nakutakia baraka zote za Mungu. Amen.